Maisha ya wasichana wengi wanaojipata taabani baada ya kupachikwa mimba. Viongozi hao walikuwa wakizungumza hapa Nairobi wakati wakabidhi makundi ya wanawake bidhaa za ususi na urembo.
And when the corona takuja na skati moja nafika hapa ndio tuonane sasa. Mimi na akiwa anapewa tumpigeni makofi. Hiyo ni mama wakiwa pamoja na mheshimiwa we. Yes, awachie nafasi mzuri we.
We have to have intervention. So a woman has the right of choice. I am totally pro-choice. If I'm pregnant and I don't want to have the child, I should be allowed to procure an abortion. If I'm sexually active and I want to be on contraceptives, you know, the West from 14 years, 15 years, 16 years. If a child is sexually active, we're not saying make all the children be on contraceptives, but if a child is sexually active, they should be allowed to procure commodities. If a woman has 4 children and she doesn't want to have the 5th one, and there's no commodities and she gets pregnant, you can't force her.
Kwingineko ni kwamba makao ya watoto ya Esel mtaani Kayole yaliteketea usiku wa kuamkia leo na kuacha watoto hao bila pa kujistiri. Msimamizi wa makao